Muungano wa Kenya Kwanza umetua maeneo ya magharibi mwa Kenya hii leo, huku ukizuru kaunti za Kisii na Vihiga.
Mbuyamore, Mbuyamore naende.
Naibu Rais William Ruto ameongoza kampeni hizo na kuwataka Wakenya kumpa kura za urais ili atatue shida za ajira na kudidimia kwa kilimo humu nchini. Kuzorota kwa uchumi kumetajwa kama mojawapo ya masuala yanayowapa Wakenya ghadhabu, huku Ruto akisema kuwa Wakenya wana haki ya kukasirika kufuatia kutelekezwa kiuchumi.
Na nimesikia wale watu wa kuzimia ati wanasema ati mimi nimekasirika. Sasa nataka niwaambie watu wa kitendawili, nyinyi hamjakasirika, nyinyi mnacheka kwa sababu hamjui shida ya wananchi. Kwani mimi nataka niulize nyinyi, watu kama wameharibu serikali na mpango ya Big Four, wametuletea matatizo. Bei ya mbolea imefika 6,000, bei ya unga gorogoro imefika shilingi 200. Hiyo ni maneno ya kufurahia? Hiyo ni maneno mtu atacheka? Hawa watu wakiona tumekasirika ni kwa sababu mambo si mazuri. Ama mambo ni mzuri hapa Kisii? Mambo ni mzuri? Iko mambo ya kufurahia hapa? Wale wanafurahia haya maneno ambayo yanafanyika Kenya ni watu ambao hawaelewi nini inaendelea kwa Kenya. I want to tell our competitors, let us not talk about who is angry and who is not. What is going on in Kenya is serious. The people of Kenya cannot afford food. The price of basic commodities has gone up. Many Kenyans sleep hungry. That is not something to be happy about, and that is why some of us are concerned.
Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula amemsuta Rais Kenyatta na kumtaka kuomba Wakenya msamaha, huku Gavana Kingi akisema pwani nzima i Kenya Kwanza.
Jana nimeona rais wetu ambaye anastaafu anatembea kule Nairobi, akitembea tembea atanaombea mzee wa kitendawili kura. Wewe Rais Uhuru, tunataka kukuona ukiomba Wakenya msamaha kwa ile shida umewaletea.
Ndio maana sisi wa Pwani, na mimi nataka niwaambie Wakisii hapa Nyamira, Kenya ina counties 47, lakini kaunti ya Kilifi ndio ilikuwa ya kwanza kupeana viti vya ODM. Hata Luo Nyanza hawakunishinda, lakini leo hii si Kilifi, ni pwani mzima. Tumesema hatuwezi kuchukua kura yetu na kuipeana kwa state project. We can never do that.
Viongozi wamesema wana maono mema na wananchi, huku anayewania useneta Boni Khalwale akiahidi huduma bora kwa wakazi wa Kakamega.
Emuhaya mpo? Mpo? Mimi naona mumeamua, na mimi kutoka Nairobi nitarudisha report. Niambie watu wa kuzimia mambo ya Western wafanye nini? Wasahau? Waonesha kwa mikono wasahau.
Wananchi, I'm going to do so much for you, hata mtapenda kwamba niliacha mambo ya governor, kwa sababu nitakuwa Nairobi kwenye 85% of budget, na mwenye control 85% of budget ndio Ruto. So nitakuwa nikiletea Malala kidogo 15%, na mimi tunakaa na Ruto na Wetangula na Mudavadi. Hakuna haja ya kupigia Khalwale kura awe senator alafu niende Nairobi nianze kumangamanga kwa corridors. I want to go to Nairobi so that nikifika mlango ya State House, security inapoambia Ruto kwamba Khalwale kwa gate, gate inaanza kutikika namna hivi, inafunguka, inafunguka, inafunguka.
Sisi kama Kenya Kwanza tumeweka katika mpango yetu ya manifesto, tumesema tunaweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu. Munisikize vizuri, tumesema hivi, mambo ya leather, textile, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, tunaweka bilioni 200 ili kupanga ajira ya hawa vijana wetu.
Siasa zinaendelea kunoga zikiwa zimesalia siku 26 kabla ya uchaguzi mkuu.